Tuangalie michuano ya dimba la CHAN, wafungaji bora. Manake angalia katika mashindano yote kuna mchezaji ambayo bila shaka huwa amekuwa kidedea. Wale ambao wamefunga mabao matatu hadi sasa katika dimba la CHAN, Thabiso Kutumela kutoka Afrika Kusini, Alan Okello kutoka Uganda na Sofian Bayazid kutoka Algeria. Ni wafungaji bora hawa katika dimba hili la CHAN. Tuendelee kwa haraka haraka. Hawa ndio wale ambao moto wa kuotea mbali. Oussama Lamlioui huyu ni mzuri sana manake ndio amekuwa nguzo muhimu kuhakikisha kwamba timu hii ya Morocco Atlas Lions wamefuzu katika hatua hii ya fainali. Hadi sasa amecheka na wavu mara nne na huenda akiongeza bao lingine hapo kesho atakuwa kidedea, au sio, atakuwa mchezaji bora wa dimba hili la CHAN. Tukiwa kuna mwingine ambaye amefunga mabao manne, nafikiri ni Oussama Lamlioui tu. Naam, tuangalie ratiba ya michuano hii ya dimba la CHAN. Madagascar dhidi ya Morocco, ugani Moi Sports Center Kasarani. Katika utangulizi wangu nikueleza kwamba huyu Madagascar alimaliza katika nafasi ya pili kundi la B, kundi ambalo linajumuisha wenyeji wa pamoja Tanzania. Huyu Morocco alimaliza katika nafasi ya pili katika kundi la A, kundi ambalo linajumuisha wenyeji wa pamoja timu ya taifa Harambee Stars. Hawa wawili waliomaliza katika nafasi za pili makundi yao wanapatana katika fainali za kidumbwedumbwe cha dimba hili. Mwana Arsenali bwana, unazungumziaje pengine mchuano huu Madagascar dhidi ya Morocco?
Hiyo obvious, hiyo wamepewa free. Morocco tayari watawin. Tayari washa win.
Kwa nini? Unaona ndio shida ya watu wa Arsenal, Chris. Yaani tayari hao washaamua tu.
Madagascar hawawezani na Morocco. Morocco timu ingeiweza tu ni Kenya. Wakati Kenya ilitoka, kombe ilibakia Morocco. Yeah.
Bro, wewe unaonaje? Unajua mpira udunda.
Mimi mambo ya mpira
Angalia bro, jamaa anaweza lala hivi amke tofauti, unaona? Huyu anaweza amkia kesho vibaya sana huyu.
Sasa umejua hata Morocco walikuwa wanalala na waamke. So Madagascar wakiamka kuamka, Morocco itawanyonga tu, kwa sababu ukiangalia jinsi nimeona Madagascar tangu anzie na Morocco, Morocco wako na nia, ila Madagascar wanaangukia angukia.
Naam.
So mi napatia Morocco upato kwamba huenda wakashinda hii mchuano, lakini Madagascar pia wanaweza kukaa kwa lango mpaka 90 minutes iishe. Umejua waliamulia Kenya hivyo, lakini Morocco wanacheza mpira nzuri kwa sababu ukiangalia kadi ligi yao pia ni ligi nzuri sana.
Bro, nasalia naye idadi ya mashabiki katika michuano hii ya dimba la CHAN Nairobi, mashabiki wamejitokeza kwa wingi kiasi cha kwamba yani wamefurika mpaka sasa hata uwanja umeshindwa kuwadhibiti mpaka akiwekewa runinga.
No.
Lakini ukiangalia kidogo Tanzania, kidogo Uganda, idadi imekuwa ya kutia hofu bwana. Sijui ni yapi amechangia wachezaji wa mashabiki kutojitokeza katika nchi zetu jirani za Tanzania na Uganda ambao ni wenyeji wa pamoja na Kenya.
Oh, ukiangalia Uganda na Kenya hakukuwa na mtisha sana, kwa sababu ukiangalia Uganda na Tanzania utapata hao watu walikuwa wanafuatilia jinsi Kenya inafanya.
Naam.
Utasikia rais wa Uganda ama wa Tanzania alikuwa anaahidi wachezaji wao baada ya kusikia jinsi Kenya inafanya. So kukuwa na motisha sana, ilikuwa copy paste. But hapa Kenya kuanzia mwanzo ilikuwa tuende na hii, tuende na hii, tuende na hii. Ni ubaya tu walitolewa, lakini kulikuwa na motisha na mashabiki wakatoka kwamba ili waende, kwa sababu shida ni kwamba au wachezaji huenda wakasema kwamba sisi tunacheza na tupate support ya watu. So mashabiki pia wakajitokeza na wakasema wacha tukae na nyinyi mshinde hii maneno.
Bro, Harambee Stars ilibanduliwa mapema. Unahisi kwamba pengine kubanduliwa kwao kukachangia kwa idadi ndogo ya mashabiki kujitokeza katika fainali kesho?
Kabisa.
Haoni kama mashabiki, mimi naona kama uwanja utajaa.
Haitajaa kama Kenya ingekuwa kwa final ingejaa kuliko venye Madagascar na Morocco itajaa.
Ai.
Yes.
Si umesikia tiketi zishanunuliwa zote?
Yeah, kama na I think pia sisi kama Wakenya tuko na raha ya kuona Morocco kwa sababu vile walicharaza Tanzania venye walikuwa wanatuongea. Kwa hivyo I think that's why tutakuwa team Morocco for this time. Ingawaje Madagascar pia walitupiga, lakini hiyo motisha pia Kama sisi watu wawili tukiamka, huyu amke yaenda kubahatisha sababu yeye ni wa Arsenal. Alafu mimi niamke niko na 1 million nimeahidiwa, vile nitacheza ni tofauti.
Ni tofauti.
So hiyo motisha ndio actually imefanya tukafika mpaka quarters. Otherwise sidhani hata tungefika hivyo. Hiyo motisha for a player ni muhimu sana.
Chris, unaenda uwanjani kesho?
Lazima nitakuwa pale na kidogo tu nitakuwa mapema saa 11, saa 11, saa 11:30 tayari nilikuwa miongoni watu wa kwanza ambao walipata tiketi.
Chris, ngoja, utakuwa uwanjani Chris. Chris, tusidanganye, utakuwa uwanjani Chris. Mtume picha.
Mechi hii ni kama ile ya Chelsea na PSG. Watu wengi kabisa walikuja wakijua labda kwenye ile kombe la klabu bora duniani ya kwamba Chelsea itashindwa na PSG. Na hivyo hivyo ndio yale mawazo ambayo tuko nayo kwamba Morocco huenda ikashinda. Ndio Morocco ina upper side kwa sababu mashabiki wengi wa Kenya watakuwa wakiunga mkono ili kuiadhibu Madagascar ambayo iliadhibu Kenya. Lakini mpira udunda kaka. Hapa mimi Madagascar ambao ni wa bahati bahati, hiyo bahati huenda ikatendeka kesho, mechi ikaisha bao 1 kwa nunge na huenda Madagascar wakabeba kikombe. Kwa sababu hizo bahati.
Haya. Tuzungumze mambo ambayo yanafungamana na dimba hili la CHAN Harambee Stars. Na sasa sisi vijana timu ya taifa Harambee Stars matokeo yao ndio wametolewa katika hatua ya robo finali, lakini kama vijana sisi watu wa